Tshisekedi ni lazima akamate Rwanda. Tshisekedi ni lazima afike Kigali. Wazalendo ni lazima wakamate Rwanda. FRDC ni lazima mkamate Rwanda, ni lazima. Mi naongea kama technicien de guerre, ingénieur de guerre. Wakongomani, kuna ndani ya majenerali kuna jenerali ingénieur de guerre, tofautisha na hao majenerali madokteri wa agronomie, tofautisha majenerali wa madokteri médecine, majenerali wa droit. Unaongea na jenerali major ingénieur de guerre, technicien de guerre. Tuangalie fainali au mwisho wa hii vita ya M23 na AFC M23 Hima Empire na Wakongomani. Je, ni vita? No, hawa ni wezi wa kutumia silaha. Kagame kuliko kutumia jeshi kama jeshi la kulinda nchi na maslahi ya nchi, alibadilika kuwa vole ame arume, alibadilika kuwa mwizi wa kutumia silaha. Kwa kutasoma, Kagame na senior 4 na miaka 4 ya sekondari, muulize sasa. Vita imepiganwa miaka 4, lakini finali yake inaelekea, inaonyesha, inalazimisha mkongomani lazima kamate Rwanda. Kama ni kupigania Kongo, mlipigana kweli, na nashukuru wazalendo. Narudia tena, kama ni kupigania Kongo, mlipigana kweli, na nashukuru wazalendo. Lakini huwezi ukasema nimo naua nyuki hawa M23. Huwezi ukaua nyuki haujafika kwenye mzinga wa hizo nyuki. Utazikuta nitazikuta kwenye maua, unazikuta kwenye maua pale kwenye mzinga bado zimo zinazaliana. Unaelewa? Wa M23 mliwaua, lakini ki tekniko zaidi, kuwa adui haimaanishi kushinda mahadui. Kuwa mahadui haimaanishi kuwashinda. Ushindi wa kijeshi hauko hivyo. Kuwa mahadui ni kuwatisha na kuwapunguza nguvu, lakini ushindi wa kijeshi ni kukamata eneo za adui. Ukikamata eneo watu sipowaua, umewashinda. Kwa hiyo ndiyo maana mnalazimika kukamata zile eneo. Uwanja wa ndege wa Kigali, mkongomano unalazimika kuukamata. Ukiukamata, hizo risasi, hayo mabombe, hizo dawa havitarudi tena kuja. Atavipitisha wapi Kagame? Mkikamata uwanja wa mafunzo Bugesera Gako, Rwanda Peace Academy, Ruhengeri na wapi, hadui hatarudia kuwa na nguvu pia. Mnaelewa vile? Sasa ameua mmoja pale, maandalizi yanaendelea, mizigo yao makombora na marisasi yanateremka. Mnajidanganya wazalendo, mnakosea. Tshisekedi achukue maamuzi. Namba yangu ni ile ile, alama ya kujumulisha 255745888 tena 494. Jenerali Major Mugisha Frank, technicien de guerre. Mimi ni Mnyarwanda, nilikuwa jenerali kwa Kagame, sikukubali haya mambo ya Hima Empire, Ampere Hima, sikuyakubali. Kutumia jeshi kwa faida za Kagame binafsi na kakundi kake kwa kina Koloneli Nangaa.
na wakina Bertin Bisimwa kutumia jeshi kwenye komersa, kwenye business. Hapana. Ya wandugu, munisamehe nakuwa na kazi nyingi, mnajua nafanya kwenye haya mashirika ya kupeleka warefugee nchi ya tatu. Nikisema nchi ya tatu simaanishe nchi moja, namaanisha hiyo Canada, Amerika yenyewe ilifunga kidogo, hiyo Norvege, hiyo Sweden, Denmark, Finland, Philippines, Australia, Espanya, Ireland na kadhalika, Uingereza na Ufaransa na Belgium na Holland na kadhalika. Kwa hiyo nina kazi nyingi, lakini sijasahau matatizo tulionayo kwetu Afrika. Na kwa sasa tumo tunajazia warefugee wengi wa kutoka, manake wanaenda kutoka zaidi ya marefugee 39,000 kambi zote za Afrika. Familia 39,000 ni family. Sana sana wengi wataenda Canada kwa kuwa Canada inapanga kufunga na yenyewe miaka 4. Canada inapanga kufungia marefugee, lakini yenyewe haitafunga kama Marekani. Itafunga wale wenye kesi za Canada ikiwa imeshawaleta, itasimamisha. Ikisimamisha hakuna mtu atakayofungiwana, watakayemfungiana, hapana. Watachukua zile kesi zote walizonazo za Canada, wazibebe zote wafunge, sio vile vya Trump aliyofunga akiwa na dosie za watu wa kwenda Amerika watu 12,329. Pana. Okay. Kwa hiyo wandugu zanguni, tulipofikia kwenye hii vita, kwa Murundi analazimishwa kupiga Rwanda, Tshisekedi analazimishwa, tuko kwenye lazima, tuko fainali. Lazima nasema hivi, ni lazima Tshisekedi akamate Kigali pamoja na Neva, presida wa Burundi. Wasipoikamata Kagame anawakamata. Lakini hilo ni kama kitu ambacho hakiwezekana, lakini tusemeshe ukweli, leadership, uongozaji, mfumo wa uongozaji wa Kinshasa ndiyo unaongezea nguvu M23. Tshisekedi, madepite, sena na ministri kutachukua maamuzi na FARDC General Headquarters, etat major ya FARDC kutachukua maamuzi ya kumpiga kwenye mizizi ya hadui. Ndiyo nyinyi mnaleta matatizo ya kumwongezea huyu hadui Kagame nguvu. Anayosema Seserife ni hadui wenu, anayewaambia mwende Angola ni hadui wenu. Mnaenda Angola pale mnajifunza, mnamaliza miezi mitatu, danganya toto amesha kuonyesha watu 9319 eti wamemaliza mafunzo chanzo. Wakikudanganya danganya, wamo wanajikusanya, wamo wanaongeza nguvu. Ukipiga nyoka usiipe nafasi ya kuinua kichwa ikakugonga. Ukipiga nyoka usiipige mkia, hadui anafatwa. Nyoka ipige kichwa, igonge kichwa. Nyoka ukiipiga mkia itakung'ata, hata kama umeiumiza itakupiga ile sumu. Mimi tukiongea hivyo, mimi na mafunzo ya Korea Kusini, mimi na mafunzo ya Israeli, mimi na mafunzo ya Royal Military Academy Uingereza, mimi na mafunzo ya Urusi, mimi na mafunzo ya Cuba, mimi ni technicien de guerre, ingénieur de guerre. Sawa, unaongea na frontline commander, frontline commander. Mimi ni mwanajeshi ofisini, ni mwanajeshi ya anga, ni mwanajeshi nchi kavu, ni mwanajeshi kwenye andaki, mpiganaji.
Unavyoongea ndivyo ilivyo, wewe hupaswi kubadilisha. Vita inaenda na muda. Kuna muda kama mkulima anavyolazimika nilime mvua imenyesha, na vita inaweza kulazimisha lazima twende kule au lazima tutoke hapa. Uking'ang'ania unapoteza. Mkongomani usipochukua maamuzi ya kuvuka mipaka ya Rwanda, kupanga Mrunda hakupa njia, mkazunguka mkamuumiza huo adui wenu Ampere Hima Hima Empire, tutawasapoti na sisi, utaumia zaidi. Asanteni sana.